Halo.
Habari za majukumu mheshimiwa?
Salama, habari za leo?
Safi kabisa. Hii ni Mmaka TV na mimi ni Abdalla Mensa.
Karibu.
Asante. Na mwanzoni mwa wiki hii ilikuwa tunatimiza tunakumbuka kifo cha marehemu mwanamuziki Banza Stone
Naam.
ambaye alitamba sana na bendi za Toti Plus, Twanga Pepeta, Chipolopolo na hatimaye Extra Bongo
Na Bambino.
na Bambino Sound kipindi kile.
Na Afriswezi.
Haya. Sasa nimeona nikupigie kwa sababu kuu tatu.
Ndio. Ndio.
La kwanza ni wewe ni mwanamuziki ambaye uliwahi kuwania kiti cha wenyekiti wa chama cha muziki wa dance, lakini kwa bahati mbaya kura hazikutosha, lakini kwa wanamuziki wako utakuwa unamfahamu vizuri Banza Stone.
Soda.
La pili ni wewe ni mwenyekiti wa serikali za mtaa ambaye kwa juhudi zako binafsi za kimahaba ukaamua kupendekeza moja ya mitaa ya mitaa yako ya Sinza kupewa jina lake.
Sana.
Na hili ndio kubwa zaidi ambalo nimeamua kukupigia utueleze, pengine watazamaji wa Mmaka TV watataka kufahamu ni kwa nini uliamua kujitolea ule mtaa uitwe mtaa wa Banza Stone.
Okay. Kwanza nashukuru sana. Kama ulivyosema, mimi kwa majina naitwa Saidi Kaunga na ndiye mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Sinza B. Mimi ni mwanamuziki, lakini ukiacha mbali mwanamuziki, lakini mchezaji mpira ambaye nimecheza mpaka nje ya nchi, lakini ni mwandishi wa vitabu. Kwa hiyo ina maana naingia moja kwa moja katika sanaa, na kama ulivyosema nilishagombania mwenyekiti wa Chamudata.
Ndio. Ndio.
Yeah, unajua siku zote wewe ambao unakuwa huko ndani ya kile kitu ambacho unakuwa unakifanya ndio unakuwa unajua thamani ya kile kitu. Nakumbuka kuna kipindi tukiwa na Mheshimiwa Mwakyembe akiwa waziri wa utamaduni, wakati kuna kikao ambacho kilifanyika, nakumbuka ilikuwa Mwakinyo bondia, tulikutana sisi wanamuziki wasanii kwa ajili ya kumpongeza yule bwana. Alisema kuna watu ambao ni mashujaa ambao wasiosikika. Yaani mashujaa wako wengi katika dunia, lakini kuna wengine hawasikiki ingawa ni mashujaa. Sasa ukinizungumzia mimi mtu kama Banza katika Sinza, kwanza tumekuwa wote mtaani, kwa hiyo nilikuwa namjua tokea shule na tunasoma, hatuna hata mipango ya muziki. Mimi nafuatia masuala ya mpira, yeye yupo katika masuala ya kucheza show, lakini baadaye akaingia katika muziki, tukawa tunamsupport sana na bendi yao ya Afriswezi ya marehemu mzee Kasim Mponda, na wapo wengi tu akina Mbwana Mponda, akina Deo Mwanambilimbi, ambao tulikuwa tumekuwa wote Sinza na wote tulikuwa tunacheza mipira, lakini baadaye tukaja kutawanyika, yani wengine tukabase katika mipira, ndio wengine tukacheza mpaka ligi hapa, tukacheza nje ya nchi, na wengine wakawa wamestika katika muziki. Lakini kwa sababu ule muziki ulikuwa bado upo katika mahaba, wakati nacheza mpira nje bado nilikuwa na ile idea ya muziki, lakini nilivyorudi nikaendelea na muziki na wenzangu. Kwa hiyo Banza nilikuwa namjua muda mrefu, na katika Sinza unaweza wewe ukawa shahidi hata ile swala la Sinza kwa wajanja, yeye ndo alikuwa analitamka sana Sinza, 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 alikuwa anaitamka mno mdomoni kwake, na wengi wanajua na wengi watakuwa mashahidi.
Ndio. Kweli.
Kwa hiyo sasa, kwa nafasi ambayo mimi nilikuwa nayo kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa na kwa kuthamini kwa kile alichokifanya Banza, sio Banza tu, hata mzee Kibadeni, nimempa mtaa Sinza, upo mtaa wa Kibadeni ambao ulikuwa haupo, lakini nimethamini mimi kama mtu ambaye nimecheza mpira na linaita lile jina, halina shaka, hamna atakayeweza kupinga jina la Kibadeni. Umeona? Lakini sasa nani wa kuweka nguvu hivyo vitu mpaka viwe? Sasa wewe ambao umecheza mpira unathamini yale ambayo wameyafanya wenzako, umeona? Kwa wewe nafasi uliokuwa nayo wewe ndio unatakiwa ufanye kile kitu kwa nafasi yako, ili mradi unaamini tu kwamba kitaita na hamna mtu atakayepinga. Na ndio maana leo hata wewe umeweza kunipigia mimi simu kwa kuona huyo mtu ambaye nilomtaja, umeelewa? Kwa sababu unajua na wewe thamani yake, na ndio maana tunahojiana mimi na wewe mpaka dakika hii. Kwa hiyo tuliitwa na mheshimiwa mkuu wa mkoa wakati ule, Mheshimiwa Makala, akatueleza utaratibu unavyotakiwa uwe. Basi kwa kufuata utaratibu huo, na kuna njia nyingine ambazo zilikuwa sisi kama wenyeviti, basi tunaweza kwa busara zetu tukatumia kwa hapa, kwa ukaribu wake ulivyo, basi panakuwa pako hivi. Basi mimi nikatumia nafasi hiyo na kutoa jina ambalo halikuwa na shaka kwa mtu yoyote. Yeah, hicho ndicho nilichokifanya.
Na okay, sawa. Kama nilivyogusia hapo awali na wewe mwenyewe ukasisitiza kwamba umewahi kugombea Wenyekiti wa chama cha muziki wa dance cha Mudata. Tayari tumempata chairman ambaye ni Luiza Mbutu, ambayo kwa tangu chama kimeasisiwa huyu ndio mwenyekiti wa kwanza wa kike. Unaonaje mwenendo tangu akamate usukani Bibi Luiza Mbutu?
Kwa upande wangu mimi naona Luiza Mbutu anafanya vizuri, anajitahidi. Unajua uongozi kwa sisi ambao tayari tusha katika uongozi, na naamini hata yeye kama mtoto wa kike ambaye sasa hivi kiongozi wa Twanga Pepeta ni mkurugenzi nafikiri kitu kama hicho, kwa kuweza kupata nafasi ya kukaa, ina maana bado kuna vitu ambavyo wewe unavyo, sababu uongozi unatoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo lazima kwanza hicho kitu tukubaliane. Ina maana kwa ule muda ambao ulikuwa umefikia, ambao tumegombea na yeye Luiza Mbutu akapata nafasi ya urais, alikuwa anastahili kwa sababu muda wake ulikuwa umefika. Sasa swala la uongozi ambalo tayari unakuwa unauongoza ni swala lingine. Mapungufu yanakuwepo kama binadamu. Unajua viongozi wote huwezi, yani wewe kwa sababu ni binadamu ukawa perfect. Lakini mimi kwa nafasi yangu na kwa yeye Luiza alivyo kama mtoto wa kike na ni mwenyekiti wa kwanza wa mwanamke, kama unaona Mama Samia anavyoongoza sasa hivi, basi mimi naamini kabisa Luiza yuko vizuri, na kuna vitu ambavyo vya kawaida vya kibinadamu, basi tukiendelezana kusahihishana kwa busara kwenye mapungufu kama binadamu, basi mimi naamini kabisa kwamba tutaendelea kwenda vizuri. Unajua mwanzo siku zote unakuwa mgumu, lakini mimi kwangu kwa Luiza Mbutu sina mashaka naye.
Mwenyekiti, wewe ni boss wa bendi ya Sinza Sound.
Naam.
Umekuwa na bendi hiyo kwa muda mrefu kidogo. Sasa pengine watu wataka kufahamu kwamba kwanza show zenu zinafanyikaje na watu wakitaka kuwapata wanapataje, lakini vile vile kama mna nyimbo ambazo mmesha rekodi watu watataka kuzipakua kama zinapatikana kwenye mitandao ya kijamii au watazipataje, au kama bado hamna nyimbo mikakati ikoje ya bendi?
Ya, nashukuru sana. Kwanza bendi yangu mimi natumia mtindo wa sequencer. Yaani ile ni bendi ambayo ya watu wachache.
Ndio.
Ingawa pamoja na hiyo sequencer, lakini bado na uwezo wa kupiga live na natumia, na nimekuwa nikishiriki katika bendi nyingi, napenda kutembea kama Sikinde, Msondo na kote, nilikuwa na uwezo kabisa wa kupanda na kuimba nyimbo ambazo za kopi. Mimi nilikuwa natumia sana nyimbo za kopi, lakini binafsi na nyimbo zangu umeona, lakini vile vile labda kwa faida tu ya watu kwamba nayo nyimbo ambayo nilifanyia remix ambayo inaitwa Tofiki ya National Panasonic ambayo nilimshirikisha Nyoshi El Sadati, umeona, ambaye ni rais wa Bongo, lakini niliwashirikisha kina Mbwana Mponda, Babu Mwana Zanzibari, Eli Chinyama katika solo, Henry Masala, ambao tumeifanya vizuri, ambayo hiyo nyimbo ipo na ambayo nikipiga ni ya muda kidogo, lakini ni nyimbo ambayo tayari nilishafanya ambayo remix, lakini na nyimbo ambayo inaitwa Tuachani nilifanya na Keisha ambaye sasa hivi ni mbunge, ambayo hiyo nilianza nayo mwanzo, na nyingine nyingi ambazo nimezitengeneza, lakini bado sijaziweka katika hiyo mifumo ambayo mtu anaweza kuipakua.
Ndio.
Lakini mipangilio yangu ambayo nilikuwa nayo sasa, kutokana na mambo mengi, nimepanga sasa kutulia ili kuweza kufanya hicho ambacho kinachotakiwa, na watu wataona kazi yangu ukiachia mbali na kopi, lakini na nyimbo zangu ambazo ninazo. Ya, lakini umeniuliza pili swala la ratiba zangu zikoje. Ya, mimi sasa hivi sina zile ratiba ambazo permanent za kusema. Nilikuwa napiga Lion Hotel Sinza, lakini ulifanyika pale maboresho fulani, nikawa na mimi na masuala yangu tena ya uongozi akawa amenibana sana, umeona. Kwa hiyo nilikuwa kidogo mazingira yalikuwa magumu, na mara nyingi kwenye hizi bendi sisi kunakuwa kunatokea kitu gani, yani kwamba mtu anataka lazima mimi niwepo, umeona. Yani sehemu nayokwenda hata ikitokea siku moja mbili kunakuwa na shida, basi mtu analalamika, bwana wewe ukuwepo. Kwa hiyo anataka na mimi niwepo. Kwa hiyo nimeweka mazingira mazuri sasa hivi, nimetafuta vijana wa mtaani ambao kwa ajili ya kuwaongezea ajira, tumetengeneza, tumeshajipanga. Kwa hiyo sasa nataka kuja vizuri, ili hata kama mimi inapotokea kutokana na kazi zangu, basi bendi iendelee kufanya kazi, kwa sababu kama nilivyokuambia, ukiachia mbali na masuala ya muziki, lakini vile vile mimi ni mchezaji ambaye nipo katika chama cha mpira wa miguu cha Umsota ambacho ni veterani, ambazo zinatokea safari wakati mwingine ambayo inabidi lazima na sisi na mimi niwepo. Uwezi ukawa unafanya mazoezi na wenzio na wanakutegemea. Kwa hiyo inawezekana kuna siku wewe ukawa uko aidha Kenya ama uko wapi, na huku unatakiwa bendi. Sasa unaangalia ile ikitokea kama basi mimi naamua kusafiri na wenzangu maveteran, basi isiwe shida katika bendi. Kwa hiyo sasa hivi ama kama inatokea swala la kisiasa, basi niweze kuji control vizuri ama kujiweka katika mazingira ambayo mazuri, ili basi nisiweze kuharibu au kuvuruga katika sehemu nyingine. Kwa hiyo niseme tu nimejipanga vizuri sasa hivi kuiweka bendi katika mazingira mazuri na kuwaongezea vijana ajira, kuwapa kujiamini, ili inapotokea basi ya mambo basi yaweze kwenda kwa umoja wake. Yeah.
Mwenyekiti, unauonaje muziki wa dance kwa ujumla na ujumla wake? Umepanda, umeshuka, uko pale pale?
Swali lako zuri. Yeah, mimi labda niseme kitu kimoja. Sasa hivi kiukweli, yani muziki wa dansi umekuwa tofauti kidogo na kipindi cha nyuma. Manake kuna vipindi ambavyo tumevipitia vipindi tofauti. Kuna vipindi vya nyuma sana, kuna vipindi vya katikati na sasa hivi tulipo. Yaani nikisema nyuma maana yake nazungumzia bendi kama akina Sikinde Ngoma ya Ukae, Makuizo Lino, Msondo Ngoma, Tankati Almasi, Sambuluma na zingine nyingi. Kwa sababu hata na the way ninavyotaja MK Group, ninavyotaja unaona hata wewe mwenyewe unaona kabisa kwa bendi ninazotaja kipindi hicho. Hata ukiangalia mashindano ya bendi za muziki Tanzania, mimi mmoja wapo kati ya watu ambao nilikuwa nashiriki kipindi kile katika kwenda kuangalia uwanja wa Taifa, na unaona zile hamasa za muziki wa dance. Umeona ikaja katikati hapa, zikaja bendi hizi za Twanga Pepeta, zikaja Extra Bongo, si Tamtam na nyingine nyingi, Double M. Umeona kukaa nako kidogo kuna yani angalau mwamko, lakini bado ule mwamko kwa kimziki kama mziki kiukweli bado huwezi ukasema kwamba ule mziki ambao ulikuwa kipindi cha nyuma ulikuwa labda ni sio bora zaidi au wa katikati. Yani kila sehemu ilikuwa ina umuhimu wake zaidi na ilifanya kitu kizuri zaidi, lakini mimi kipindi kile cha hizo bendi ninazotaja na mpaka mashindano ya bendi ya muziki, kweli muziki Tanzania ulikuwa uko vizuri. Labda na hili niseme labda si kutokana labda na matangazo, labda kipindi kile labda bendi zilikuwa ndio hizo tu na zilipata promo kubwa tofauti na sasa jinsi ilivyo. Umeona, kwa kweli imekuwa changamoto. Kwa hiyo bado nauona muziki wa dansi sasa hivi kiukweli si kama ulivyokuwa kipindi cha nyuma. Na kipindi cha nyuma ukiangalia viingilio vilikuwa na pesa na watu wanajaa, lakini sasa hivi unakuta bendi ambazo wewe hutegemei zinapigia kinywaji na bado vile vile watu hamna. Kwa hiyo kwa kweli ni changamoto hapo katika swala zima la promotion, lakini na utunzi wa watu vile vile kidogo umekuwa tofauti na kipindi ambacho cha nyuma. Wewe ukisikiza nyimbo yangu ya Tofiki ambayo nimerudia ni ya nyuma, mimi nimeiboresha kidogo tu, lakini kuna kitu ambacho unaweza ukakiona sisifii, lakini ukitafuta ukaipata kuna tofauti utaona, ukaona watu wa zamani walikuwa hivi, mimi nimebadilisha, na mwingine anaweza kwamba hii nyimbo mpya ni kumbe ilikuwepo. Kwa hiyo hapo kuna pande mbili, wasanii kama wasanii tujitahidi katika tunzo na katika tunzi na katika utendaji mzima wa kazi, lakini na vile vile vyombo ambavyo vilivyokuwepo basi vijitahidi kutoa promo kweli kwa hizi bendi ambazo zinafanya vizuri, sababu zipo bendi ambazo zinafanya vizuri na zinaendelea kufanya vizuri, lakini zinashindwa kupata promotion.
Na mwenyekiti, pia wewe ni upo kwenye soka kama mwenyewe ambavyo umetueleza hapo. Ligi iko kwenye hatua ya mapumziko na watu wanajiandaa. Hii ni pre-season sasa na watu wanajiandaa kwa msimu mpya. Unaonaje usajili? Maanake watu wamesajili kidogo na tunakujua wewe ni mnyama na tayari mshapoteza mara mbili. Una lolote la kutuambia?
Okay, unajua mimi kama mchezaji wa zamani ulivyosema, Boniface ulivyoniambia ni mnyama, tunajua kwamba yeye ni mnyama kweli, mimi sio mnafiki, mimi ni mnyama, umeona mnyama. Lakini katika swala zima la mpira mimi ni mwana sports, kwa sababu mnyama, lakini nimechezea Toto Africa, tumeipandisha Toto Africa kwa mara ya kwanza, lakini ni Yanga, lakini nimefanya proper test Yanga ndani ya uwanja ule wa Jangwani, na nilikuwa mmoja kati ya watu ambao nilitaka nisajiliwe Yanga katika kipindi hicho. Lakini katika sports ya jinsi ilivyo sasa hivi, basi hapa tunazungumza mimi kama mwana michezo bila kujali Usimba na Uyanga. Labda niende tu moja kwa moja, mimi nasema kuhusiana na swala la hilo, tusubiri ligi ianze, kwa sababu wapo wachezaji wengi ambao walizungumzwa katika vitu tofauti, lakini mwishoni mwa siku walishindwa kuperform. Na hiyo inatokana, inawezekana mchezaji anapotoka alikuwa ana perform vizuri, lakini kuja katika klabu ambayo nyingine kashinda kuperform, na uwezi ukasema kwamba ni mbovu. Na wapo waliokuja wengine wakaperform vizuri, na wapo wengine walioenda katika vilabu vingine huko wakashindwa, wakarudi huku na wakawa wafalme katika vilabu vyao. Kwa hiyo mimi katika hilo Kwa sababu usajili ni upo na hatua tulizofikia sasa hivi katika timu zetu zote mbili, Simba na Yanga na hizi zingine zilizokuwepo, tumejaribu kuona kama Singida, tumejaribu kuona Azam, wanajitahidi watu kusajili na vilabu vingine vidogo ili angalau kuendana na uhalisia wa ligi na hali jinsi zilivyo. Na siku zote unaposajili vizuri ndio unapopata matokeo. Tumeweza kuona katika vilabu vingi tofauti usajili umeleta majibu. Kwa hiyo sasa wachezaji wanaokuja ni tofauti ambao walikuwepo katika ligi na wale wengine ambao walikuwepo tuliwazoea, tunajua wapo. Kwa hiyo katika hili mimi nasema tusubiri ligi ianze, basi tutapata majibu kwamba nani alosajili. Lakini mimi naamini kila klabu imesajili kutokana na umuhimu na hatua ambazo tumefikia katika mashindano haya ya juu zaidi, ukiachia mbali na hizi ligi zetu.
Mwenyekiti, unaweza kutueleza namna unavyozikabili changamoto za mtaa wako wa Sinza B?
Unajua, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli, changamoto zipo. Unajua, na sehemu ya changamoto ndio fursa, na kwa sababu sisi ni binadamu hatujakamilika kama anavyosema, unaweza ukafanya mazuri sana lakini watu wengine wachache wakaona sio, unaweza ukafanya sio, wale watu wakaona ndio inatakiwa iwe ndio ubinadamu. Lakini mimi kwangu kwa kweli, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kwanza nimekulia huku muda mrefu tokea nikiwa mdogo na kuelekea nikiwa Sinza, na ndio maana kuna vitu vingine ambavyo tunavifanya, unavifanya kwa sababu unajua na unakuwa una majibu hata ukiulizwa. Umeona? Kwa hiyo changamoto zilizokuwepo ni za kawaida tu, na kwa sababu kama nilivyokuambia mimi ni mtu ambaye nipo nimekulia huku, basi tunashirikiana na wananchi wangu na viongozi wangu wa kata, kwa kweli wa chama na serikali, napata ushirikiano mkubwa tu kwa kweli, namshukuru Mungu. Changamoto zipo za kawaida, lakini kwa pamoja tunazitatua ili kuifanya Sinza yetu iwe bora zaidi.
Jambo gani labda mwenyekiti ambalo lilikuwepo wakati unaingia, lakini kwa kushirikiana na viongozi wenzio wa kata labda na wananchi unaweza kujivunia kwamba limetatulika?
Kwanza wakati naingia kulikuwa hakuna ulinzi shirikishi. Ulikuwepo lakini ulikuwa wa kusuasua sana. Lakini najivunia kusema kwamba sasa hivi nina ulinzi shirikishi katika mtaa wangu, ambao ulinzi kwa maana ya ulinzi kwelikweli, kwa sababu nina radio call, nina uniform, nina viatu, boots kwa ajili ya walinzi. Kwa hiyo hata ukikutana na walinzi unawaona kabisa kwamba hawa ni walinzi. Ingawa tulipoanza mwanzo tulianza na reflector. Ndio hayo mambo ninayokuambia, mahusiano ambayo yamesaidia kwa kushirikiana na wenzangu, na kwa sababu wanajua wewe ni mwenzao na mnachofanya ni jambo jema kwa ajili ya Sinza yenu. Maana uongozi ni ushawishi, wameweza kushawishika na wameweza kumsaidia. Kwa hiyo ulinzi kwangu uko vizuri kama ambavyo nimekueleza. Lakini swala la usafi wa mazingira nalo lilikuwa changamoto, lakini alivyokuja Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na kutoa yale maelekezo ya kutaka kufanya usafi wa kila siku ya wiki na mwisho wa mwezi, basi ili kwa kushirikiana na wenzangu niliweza kuhamasisha. Unajua, ukiwa mwanamuziki, ukiwa mchezaji mpira, ukaingia na siasa, lakini nimesahau vipi ni mwandishi wa vitabu, unajua lugha yani kwa sababu sie yani kuzungumza ndo ajira zetu, na hasa unapoambia watu jambo ambalo wanakuwa wanalielewa. Kwa hivi vitu vyote nilivyokuwa navyo ni rahisi sana mtu kunielewa, aidha kwa kupitia kwenye muziki, maana mimi usafi, ulinzi na uimba mpaka kwenye bendi zangu, kwa sababu nakuwa niko Sinza na watu wanauitikia. Kwa hiyo tumeweza kufanya swala la usafi kuwa swala zuri. Nina group ambalo nilianzisha la usafi na ulinzi, tunapeana taarifa, jambo ambalo lilopelekea katika wilaya yetu ya Ubungo, basi Sinza imechukua nafasi ya kwanza katika swala zima la usafi, na tulitangaziwa hivyo. Kwa hiyo hizo zote ni hamasa za kufanya usafi, na unapoanzisha ile jambo katika mtaa wako, wengine nao wanapokea, kwa sababu jambo ni jema, na Sinza hii ni kata, lakini tunajulikana kote. Sisi wanamuziki, utapiga A, utapiga B, utapiga C, utapiga D, utapiga E, bendi yako. Kwa hiyo watu wote wanakuja. Kwa kile mnachokifanya mwisho wa siku mnakifanya kwa pamoja, lakini mafanikio yanakuwa yenu nyinyi wote, bila kujali kwamba wewe ni wa mwenyekiti wa Sinza A au B. Kwa hiyo hayo ni moja ya mafanikio, lakini tumekuwa na umoja katika baadhi ya mambo yetu, misiba, umeona, sherehe, tunakuwa tuko kwa pamoja. Kwa hiyo kwa hilo kwa kweli nashukuru mengi, yani nikianza kuelezea ambayo tumeyafanya, nimeweka beria mtaani, zilikuwa hakuna. Kwa hiyo ukija Sinza sasa hivi usiku, kuna baadhi ya maeneo ambayo utakutana na askari wenye radio call, wenye firimbi, wenye virungu, na beria imefungwa, unauliza unatoka wapi, unakwenda wapi.
Kwa hiyo hata zile kelele kelele za wizi Sinza zimepungua kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo yapo mengi mengi mengi, tukianza kueleza hapa kwa huu muda mfupi basi tutamaliza kipindi, lakini mengi mengi. Nashukuru kwa kweli.
Msisimko wa watu sasa hivi kusoma vitabu hata magazeti umepotea kwa kiasi kikubwa.
Ndio.
Wewe kama mwandishi mkongwe wa vitabu, unafikiri tatizo ni nini na nini tiba?
Yaani kwa kweli kuhusiana na hili la vitabu, yani inanisikitisha sana, umeona, inanisikitisha sana kwa sababu unajua elimu inatokana na vitabu. Elimu ya kweli utaipata kwenye vitabu. Hawezi mtu akaandika vitabu labda let's say vitatu, wewe ukasoma katika kile kitabu alichokiandika katika peji 80 usipate hata funzo moja kupitia kitabu kile, kwa sababu hizi elimu tunazozipata tunatumia vitabu kusoma. Kuna vitu ambavyo hatuvijui, lakini tukipitia vitabu tunavijua. Wapo wenzetu ambao wa nchi za nje, wazungu, wanakuja katika nchi yetu ya Afrika kwa kutumia vitabu. Yaani anakuja anaijua Tanzania ile kashaisoma huko kabla hajafika hapa. Sasa yani hili tatizo la sisi kutopenda kusoma vitabu, yani kwa kweli imekuwa ni mtihani. Yani mimi nafikiri hapa sasa serikali inatakiwa itoe elimu na itoe umuhimu. Unajua bana, serikali ndio kila kitu. Kama itasimama kweli na kuambia watu tunatakiwa 1 2 3, mkono wa serikali ukasimama na kuonekana umuhimu, basi utatupa moyo hata sisi, kwa sababu uandishi wa vitabu ni ajira, lakini elimu. Mimi na vitabu 4 sasa hivi, lakini kweli mwendo wa vitabu masokoni umekuwa sio mzuri. Yaani watu wamekuwa sio wasomaji wa vitabu. Na mimi historia yangu, hadithi yangu naamini ni nzuri, kwa sababu nimeingia kwa mara ya kwanza, lakini nilipata pongezi nyingi mno na nikafananishwa na watu ambao wametangulia kuandika vitabu kwa historia yangu. Na kitabu changu kinaitwa Nisamee Pendeani, ambacho hicho kitabu kimekuwa gumzo. Kwa hiyo mtu yeyote akitafuta Nisamee Pendeani, kiko part 1 na part 2, utaona na utamjua Kaunga ni mtu aina gani katika swala zima la uandishi. Kwa hiyo mimi ni waase tu wa Tanzania, mpende kusoma vitabu, kwa sababu siri na mambo mengi utayajua kupitia vitabu. Na yule mtu anayeandika, na maana ni mtu ambaye amekaa chini anapoteza muda wake mwingi, ambao wewe kama kweli utasoma lazima utapata japo hata vitu viwili vitatu ambavyo vitakuja kukusaidia. Lakini inawezekana wewe umepata kuokoka kwa jambo lolote ambalo lingeweza kutokea kwa sababu ulisoma kitabu na ukaona kuna kitu cha namna hiyo, hata kama ni hadithi ambayo unaweza ukaona kama ya kijinga, lakini mtu hawezi kukaa chini mtu mzima akaandika kitu chake chenye peji 100 au 80 ambazo wewe hutopata kitu. Kwa hiyo hii niombe tu serikali itie mkono wake na itoe elimu kwa watu ambao taasisi au wizara husika, ili watu waweze kujua umuhimu wa kusoma vitabu. Umeona, na nadhani hizi simu nazo sasa hivi labda uwepo wake umefanya watu wengi sana, sio vitabu, hata magazeti. Watu wamekuwa sasa hivi hawana muda, watu wamekuwa muda zaidi kwenye simu. Lakini niwaambie ukweli, kwenye vitabu ndio kuna kila kitu.